عيد مبارك علينا وعليكم، صموا أيام.
Imekuja siku ya Idi ndugu zangu, ili uweze kutengeneza pale ulipoharibu, ili uweze kurudisha mahusiano baina yako na ndugu yako, ili uweze kumsamehe aliyekudhulumu. Usipate tabu katika nafsi yako kumsamehe ambaye amekukosea, kumsamehe ambaye amekudhulumu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala pindi mwanadamu Muislamu muumini anaposamehe, Allah anamzidishia utukufu, Allah anampandisha daraja. Enyi dada zangu, mama zangu katika iman, nikuhusieni ala fattaqina Allah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayatuha al-akhawatu almu'minat, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdharna min at-tabarruji was-sufur, chukueni tahadhari na kudhihirisha mapambo yenu ambayo yanaeneza fitna. Simamieni amana ambayo amekupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika majukumu yenu kina mama ni makubwa. In khairan fa khair wa in sharran fa shar. Kama mtasimamia majukumu mkasimamia khairi, basi itakuwa ni khairi na jamii itakuwa na amani na utulivu. Lakini mtakapoyapoteza majukumu yenu, mtakapoipoteza amana mliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakika shari itakuwa ni kubwa katika jamii, nanyi itakuwa nimepanda mbegu ambayo ni mbegu ya shari. Dada zangu, mama zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakupeni bishara, anasema pindi mwanamke atakaposwali swala zake tano, akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, na akalinda tupu yake, akamtii mume wake, jazaa yake ataambiwa siku ya Kiyama, ingia katika mlango katika milango ya pepo unaotaka. Na kuhusieni kwa ajili ya Allah kusimamia majukumu yenu katika majumba yenu. Ninakuhusieni kwa ajili ya Allah kuwatii waume zenu na kuwaheshimu, lakini ninakuhusieni kwa ajili ya Allah kusimamia malezi ya familia zenu.
عيد مبارك علينا وعليكم.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Taqabbalallahu minna wa minkum.